Sitaki kuongea sana. Thank you and naomba sikiza hii video cause after this, no, we are entering the mission. Si hatutaogopa. Now we are entering the mission hata kama itakuwa wapi. Cause while I'm talking like this, kuna picha zenye nimetumiwa hapa. Picha ya huyo jamaa anajiita Wambete akiwa na timu yake na wamechipini sana. This is the pics. Umeona? Umeona? Tumejaribu na this the kenye tumepata ndio hii hapa. Wewe angalia jamaa venye wamevaa. Angalia. Under this the mission we are entering to. I think kila mtu ameona. Weka change namba yako, unipe namba yako, nitakupigia simu.
So hivyo ndo
Only that.
mmeamua.
Tabi nikuulize, tukienda kwenye tunaenda upate siku zuri, what will you do as a woman there? We don't need any lady kwa hiyo mission, sawa?
I will be a man. I will be a man if you need me to be one.
You'll be a man, you are faking.
Yes, lazima niende. Hapana, mimi huwezi niambia shit. Lazima niende. Huyo ni brother yangu ako hapo. Utajua nini na kama yeye ni mtoto, mimi ni msichana sikatai, lakini yeye ni mtoto na ako na wao. Unajua nafanya siwezi kaa.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Siwezi kaa.
Ungekaa
Kama mtaki basi nitajipeleka.
Sasa tumekuambia sisi tunaingia mission na wewe. What
Na si mimi I'm included. Si ni brother yangu.
wewe hauko, we kaa huku.
Hapana, ni brother yangu si hapana so.
Sisi sikiza, sikiza. Okay, niko na watu tutaingia na wao hii mission. Sikiza Tabini, sikize. Nitaingia mimi. Sio kama Kithinji atapatikana, but niko na askari mwingine anaitwa Victor.
No.
Hi guys mazee, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. I'm sorry to say that niko na mafua, niko na homa na this the time tumekuja hapa leo. Sikuwa nimewekea videos this morning, but just today the update has came that tumejaribu kulingana venye iko. Many people have commented, have texted me, have called me wakiniambia Kito, hii kesi peleka kwa polisi, hii kesi mbona umekatalia, hii kesi ya Tabi mbona hutaki kupeleka, hii kesi iko kwa polisi. Let me tell you one thing. Hii kesi iko kwa polisi, but pia sisi tunajaribu kufuatilia hata kama iko kwa polisi, but kesi iko kwa polisi. So the thing is here, these two ladies, this the Chorea wife one, acha nimuite hivyo. Huyu bibi ya Chorea ama acha nimuite bibi ya Wambete. Wacha nimuite hivyo. With this another mwingine mwenye mlikuwa mnasema sijui anakaaje, the Rasta one. Ah, watu wako ndani. And we have really tried, na niko hapa na mtu mwenye amewasimamia watu wako ndani, and there's another dangerous message, ama sijui ndio wanasemanga strange, not dangerous. Strange message imekam kutoka kwa Tabi hapa, na mimi ndawapea go ahead yenye tuko nayo starting from today onwards, ama tukiendelea. So mimi niko hapa and I thank you for your comments. Kuna watu wamecomment, Kito, hii kesi inafaa ikuwe kwa mikono ya polisi. Kesi iko kwa mikono ya polisi, lakini hao watu I don't know, Tabi mwenyewe atawaelezea juu amesema pia amekuwa kwa polisi, amesema kuna vitu anaitishwa pesa sijui nini huko. Sitaki kuongea sana, Tabi mwenyewe atawaelezea. On another side tuko hapa na jamaa mwenye amejaribu kuwapeleka kwa polisi, akishughulikia kila kitu, akienda kila huko dakika akirudi. So mimi sitaki kuongea sana. Thank you and naomba sikiza hii video cause after this, no, we are entering the mission. Si hatutaogopa. Now we are entering the mission hata kama itakuwa wapi. Cause while I'm talking like this, kuna picha zenye nimetumiwa hapa. Picha ya huyo jamaa anajiita Wambete akiwa na timu yake na wamechipini sana. This is the pics. Umeona? Umeona? Iko mbali kidogo lakini unaona venye wamevaa na wote wamepoint vidole, vidole zao ziko yani is like sijui nimeambiwa Wambete ni huyu mwenye amevaa hiyo stuff ya black. These other two ni watu wake. Pia ako na jeshi yake, mjue hivyo. So kuna mtu anasema Kito, leta Wambete, leta Wambete. Mimi ndaokota wapi Wambete nimlete? So let me come. Kuna madam amecomment sana. Sijui nili screenshot. Kito, leta Wambete mwenye alipewa mtoto. Wewe enda ushike Wambete umlete. Si kwa ubaya. Alikuwa na jana jamaa anajiita Eric. Let's go slowly by slowly. Wewe utasikia Wambete ako Masai Mara, ukimbia mpaka Masai Mara. Upigwe huko mishale na upigwe vitu zenye haziko. These things we go slowly. We go slowly. So watu wamenipigia Kito, kwani ni kama mimi ndaenda hapa nichukue Wambete nimlete? Eh? Mimi sijui kwenye Wambete yako. And now I'm here to give you this message that we are now here tracking Wambete. Tumejaribu na this kenye tumepata ndio hii hapa. Wewe angalia jamaa venye wamevaa. Angalia. And this the mission we are entering to. I think kila mtu ameona. Iko lakini inaonekana nikishika hivyo wanaona, si ndio?
Nirudishe hivi.
Rudisha nyuma, umenini, imeenda next, hebu rudisha nyuma.
Aje, yo picha imeenda next, inaonyesha watu wengine hivi. So jamaa amejipin man. Sijui hata wako na bastola ama ni nini iko hapa, ama hii ni kidole tu.
Ni bastola.
Sasa we mtu unasema Kitoo, leta mwenye alipewa mtoto. Leta mwenye alipewa mtoto. Kwani huyu mtu amekaa na mtoto hapo ndo mimi niende nimchukue nimlete? Anyway, bro, karibu. Sitaki watu waseme Kitoo niko na homa. Homa inanipeleka mbio, lakini hata kama niko na homa, feel poa, nauma na kichwa, lakini I must enter the mission. Sitaki kuongea sana. Wacha jamaa wangu aongee hapa kidogo, mwenye tumekuwa na yeye since this mission started. Na bado tuko naye. Karibu ndugu yangu.
Yes. Asante sana Kitoo.
Yeah.
So Kitoo, mimi niko poa.
Yeah, pia mimi niko fit.
Naona bado naendelea kwa kuwapatia habari.
Yeah.
Sasa kulingana na mimi nimeenda kwa hivyo police station kwenye kituo cha kesi. Tukapata hao watu wako huko hivyo. Hao nini alikuwa anaitwa Merab na Triza.
Merab na Triza.
Tukapata wako huko hivyo. Ikabidi niambie maafisa wape discipline. Wakapigwa, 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 lakini waongei. Wakapigwa hata in fact ndani ya hospitali.
Nani?
Merab ule gaidi.
Alipigwa mpaka apelekwa hospitali.
Sasa yako hospitali yako, sijui kama nilimwacha.
Mention hospitali hapa hata kama uta mute pale sababu ya pia security purposes.
Oh.
Yeah.
Sasa ako lakini ako hospitali. Sasa ikabidi niambie afisa waache kuwapiga juu wanaweza waumiza hata waue. Juu alikuwa anakanyaga hata kichwa. Walikuwa wanapiga waseme ukweli lakini wanakataa.
Hawasemi ukweli.
Unajua hata mwizi akiiba hata umpige hajaziongea.
Haizio. Hao watu kwangu wamekula kiapo. Mwingine akasema niliona akicomment mara akisema wamekula kiwepo. So sijui kiapo na kiwepo zinaingiliana wapi?
Kiapo.
Gracious, uliongea kiwepo, nilikuona mahali ukisema kiwepo.
Sasa watu wamepigwa kabisa, wamepigwa, wamepigwa, hata hawaongei. Wanasema tu kwanza, wanasema wajui Wambete sasa. Na alafu wanasema ati hiyo story ya mtoto hawaijui.
Sasa wewe unasema hujui Wambete.
Sasa wamerua kesi yote.
Wameruka kesi. Na mapolisi wanasema aje according to the story?
Sasa hii kesi sasa mapolisi wanasema itabidi hii kesi urudishiwe mwenyewe uhandle.
Sasa tena umesema urudishie mwenyewe.
Urudishiwe mwenyewe juu sasa umefika hivyo imeonekana wako innocent au wako innocent.
So kesi tena itoke kwa polisi.
Juu hata waongei, wamepigwa, wamesema sasa mkubwa wao amesema watu wako innocent au watu wamedanganyiwa.
So the complainer hii side ingine, jo nani Tabi. Umekuwa kwa polisi?
Nilienda nikajaribu kuongelesha, wanaanza kuniambia ati niwapatie do.
Maaskari wataka wapee pesa.
Ati kama nataka kusaidika niwatolee pesa niwapee kwanza. Mi nikawaambia si kwanza wanisaidie, then tukishajua venye kunaenda tutaongea pesa yenye watapatiwa. Lakini hawajataka kusikia, wamesema kwanza niwapatie pesa. Saa mimi nimeshindwa nitafanya nini, but kama mnaweza nisaidia naweza taka mnisaidie.
Okay, we mwenyewe according to you, we mwenyewe umejipangaje kaa wewe? Juu bado uliniambia there's a voice yenye ulitumiwa, strange voice. We mwenyewe umejipangaje?
Okay, saizi nikaa I'm being threatened by the way. Saizi niko na uoga. Jua mi ni binadamu, kuogopa ni normal. So right now hadi kama ananitishia lazima tutamtafuta.
So nani anakutishia?
Mi sasa sikujua hadi, si ndio hii?
Ukatumiwa voice note.
Nilitumiwa voice.
Okay, auntie yako wapi sasa tukiongea hivi?
Anti venye si nikwambia alienda kuripoti, pia walimuitisha do. Walisema pia yeye alete pesa. Na waliandikisha statement but wanataka tu pesa, hiyo tu ndio kitu wanataka.
So according to you, mimi okay, wacha mimi niulize kwa sijajua director na producer kwa lapimu na finya nasikia inalia tili. So sijajua nani ako kwa laptop na nani ako hiyo side ingine. Okay, according to me, what do you think maybe brother alikufa ama ako hai? According to you kwenye kesi imefikia.
Hapo sidhani ali. Okay.
Hata ama pia wewe hujui.
Yeah, hiyo nayo ni ngumu kusema. To be honest, hiyo ni ngumu kusema, sijui.
But according to venye mimi naona Mr. Eugene, huyu jamaa sidhani kama huyu msichana mtoto sidhani kama ameuliwa. Maybe they are planning to do something with him.
Juu huko hivyo kuna polisi aliyouliza mtoto ameuawa ama ako hai, wakasema hiyo story hawajui, mambo ya mtoto hawajui. Sasa inaonekana hapo hivyo kuna ka evidence wanaficha.
Kuna kitu wanaficha.
Alafu pia polisi venye waliuliza hiyo story ya kama mtoto ameuliwa, Anti yangu akasema yeye adhani mtoto anaweza kuwa amekufa. So polisi akasema ati kama hakuna like kama ingekuwa ni kesi ya murder hiyo ni kitu ingine, lakini hapo haoni kukiwa na kitu ya kufa kushinda
So mpaka polisi wakasema mpaka wathibitisha waone mtoto amekufa ama hajakufa ndo
ya kukuwe na proof ama
kukuwe na proof ndo wajue wanafungwa kwa makosa gani.
eh.
Okay, so umesema kuna mtu amekuthreaten with a voice note. Maybe tu uko naye tusikie.
Si kudelete, niliiweka tu hapa.
Usidelete hizi vitu, usidelete. So ndo mimi nijue kenye tutafanya maybe after here so that we can hii ndo voice note yenyewe.
Ndio hapa.
We msichana, usiwahi jiingiza kwa kazi najua utamaliza. Nasikia mnatafuta Wambete. Wambete hamwezi mpata. Na kama uko na akili hiyo story, kanyagia nini ujifanye hujawahi sikia hiyo story. Na watu mtembea na watu wa media, na kuonya. Utahangaika pamoja na watu mpaka mwisho. Wachana kutafuta Wambete, utaumia.
Hiyo tu.
Sa nilikuwa ni reply lakini nikaona
Sasa wewe hujai reply. So do you think anaweza kuwa anakutumia hii namba huijui?
ilikuwa tu random actually. Kwanza ilikuwa imepigwa lakini ilikuwa private.
Ilikuwa private number.
Unajua mimi siwezi chukua private number. Mtu hadi anaficha number huwezi.
But hapa imekuja na nini na namba. Oh, ni ile ulitupea ndo tupate location. Hii ni ile namba ulitutumia ndio hiyo.
Unajua hii nini voice note venye alituma nikaa alinini account yake. So naona nikakuwa nisha save. So sina hiyo namba. Hii ni kusave tu, nimesave hiyo sauti kwa simu. Sina kabisa. Ati yenye naweza sema ati anaweza trackiwa haina.
So my people, mimi nimeshindwa hapa cause kuna kesi mbili zinanisukuma, kesi ya Caleb na Nice na hii kesi ingine. Bro, we unaona tufanye aje according to you? Cause sasa mtu mwenye naangalia kwa upande wangu, kwa upande wa security ni wewe na maybe ni involve DCI Kithinji. Cause mi hakuna DCI na hayuko within at all. Ndo watu wamekuwa wananiuliza. Unajua lazima ukileta mtu kwa hii kazi lazima ukuwe una work na with a trusted person. Huwezi okota tu mtu yote. There's a time nimework na DCI fake hata karibu watumalize usiku. There's a wakati nimekuwa na kesi fulani nikapewa DCI fake, wakatupeleka mahali usiku kwa damu, wakatuambia kuna kufika hapa, akasema location imepotea, karibu situmalizwe. So maybe according to you, nimekuwa na wewe, wewe unaweza sema aje maybe kwa upande wa kusaidia Tabby according to you?
So kidogo turudi nyuma kidogo. Nilikuwa police station, Mereb alichapwa. Alafu hiyo nguo alikuwa amevalia ilikuwa na picha ya mwanaume ameshika bunduki. Sasa polisi wako hapo, hiyo bunduki, huyo mtu ni nani? Sasa hapo ndio polisi wako, huyo mtu ni nani? Sasa wanangojea atoke hospitali, alafu sasa ndio aende saa kotini. Alafu tukiendelea mbele kidogo, hii kesi ikishindikana, Juna tumerudishiwa kesi juu alisema irudi kwa mwenye alileta kesi.
Sasa mwenye alipeleka kesi ni mimi, eh?
Na si ni wewe? Eh. Sasa ikishindikana kabisa itabidi vile umesema mimi, wewe na Githinji. Tuende kwa msitu hiyo walisema ilikuwa tumtrack.
To track huyu jamaa.
Sasa kesi imeturudia.
Ni sawa lakini lazima niende na nyinyi. Lazima
What I can assure my people, we have never failed. We have never. Na nitakuja kusema we have never. So wacha si wenyewe tujaribu. Let's try for the next time. So mimi sahi amutai niona hapa hadi sahi nikionekana manze I'm on a mission. Bro, utaniambata na mimi kwa mission.
Mimi niko na wewe, siwezi kuacha.
Uko ready kwenda mimi na mission, si ndio?
Niko na wewe.
Na what I can say it's only one thing on my mission. Sikuhitaji Tabby. Only that. Mimi sikuhitaji kwa mission yangu.
hapana. Hapana.
'Cause hakuna vile tutatembea na msichana Tabby haujui wewe umeona picha ya huyu msee venye yako, wewe unaona huyu jamaa venye yako.
Hapana, hapana. Hapana.
Si kwa ubaya bro, unaona picha watu venye wako hivi.
Lazima nikuje.
Wewe unaona mtu venye yako Tabby.
Hata haonekani uso.
Ni sawa lakini lazima nikuje.
Tabby sikiza, ukiona utaenda kwa hii mission, usituletee gharama ingine kwa hii mission.
Hakuna gharama inakuja.
Ni brother yako lazima.
Ni brother yako lakini hatukuhitaji kwa hii mission.
Lazima nikaa, hapana, lazima nikuje. Kitu sitakaa na amani, lazima nikuje.
Wewe ungekaa sikiza sikiza sikiza.
Hapana, siwezi kaa.
Ungekaa
Siwezi kaa. Kama mtaki basi nitajipeleka.
Sasa tumekuambia sisi tunaingia mission na wewe. What
Na si mimi I'm included. Si ni brother yangu.
wewe hauko, wewe kaa huku.
Hapana, ni brother yangu still hapana
Sisi sikiza, sikiza.
ana
kitu.
Okay, niko na watu tutaingia na wao hii mission. Sikiza Tabby, nisikize. Nitaingia mimi, Sio kama Kithinji atapatikana, but niko na askari mwingine anaitwa Victor.
No, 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 no.
Sijui kama Kithinji hayuko sahi hata within Nairobi. Unaona?
Nakuja.
Hayuko within Nairobi. Tumeongea naye, mbona sijamuita mapema?
Hapana, I appreciate mnanisaidia lakini lazima ni
Wewe unaenda kufanya nini? Ukipata huko hao watu, wewe unaweza wafanyia nini hao watu?
kenye mtaenda kufanya tunakuja. Na nyinyi mtawafanyia nini? Si lazima nikuwe hapo.
Tabi, Tabi.
Lazima nikuje.
Kama polisi wamekataa hii story, si wameletea sisi wenyewe. Wewe utaweza?
Na si wamekataa kunisaidia.
Polisi wa serikali imekataa.
Na si nitusaidiane ama
Okay, wewe utaenda kufanya nini huko hivyo ukienda huko?
nitawafuata, tutajua kenye tutafanya tukifika huko. Lazima niende na nyinyi.
Utatufuata.
Naenda na nyinyi, mimi sibaki.
Unajua nani? Marcus, huyu anaongea nini huyu?
Yes.
Hapana.
Tabia hatuwezi jua ni
Tabi ukae, tutakuwa tuna communicate kwa simu tujue kitu tutakusaidia hapa hivi.
hatuwezi jua tunaweza kutana na nini huko na wewe ni dem.
You never know kitu tunaenda kupata huko. Wewe umesikia?
Na ni msitu.
Hiyo story nimekataa.
Unajua huyu msichana anaongea, hebu just Marcus, just look at these people. Ama haionekani? Wanaonekana?
Pia imeonekana.
Inaonekana? Hizi ndio picha tumepata.
Mimi sitaki kujua kama ni magangsta.
Hatujui hapa mwenyewe ndo mgani.
Sitaki kujua kama wametungoja, sitaki kujua venye wanakaa, lakini lazima nikuje.
Unajua mimi ndaacha mfanye wewe na anti yako hii mambo kwa sababu mimi anti yako pia nimempigia simu anaongea the same.
Brother yako amekufa.
Kuja leo lazima.
Tumeenda kwa msitu.
Tumeenda sasa, wewe kama tumeenda wewe sikiza.
Hata kukue ni wapi, hata kuwe ni kwa wachawi tunaenda, lazima nikuje.
Tabi sikiza.
Mi sitalala, mi silali mpaka ni
Kito,
Huh?
confirm venye kuko.
usijipee stress. Tukienda tutamwambia.
Yeah. Weka change namba yako, unipe namba yako, nitakupigia simu, only that.
So hivyo ndo mmeamua. Hivyo ndo mmeamua.
Tabi nikuulize, tukienda kwenye tunaenda upate siku zuri, what will you do as a woman there? We don't need any lady kwa hiyo mission, sawa?
I will be a man. I will be a man if you need me to be one.
You will be a man, you are faking.
Yes, lazima niende.
Yes.
Hapana, mi huwezi niambia shit. Lazima niende. Huyo ni brother yangu ako hapo. Utajua nini na kama yeye ni mtoto, mimi ni msichana sikatai, lakini yeye ni mtoto na ako na wao. Unajua nafanyiangwa nini?
Nani ongea naye kwa sababu mimi
Mimi huwezi nisikiza.
Tabi, Tabi, mimi naweza kuambia wewe baki nyumbani, hii kesi tutahandle mwenyewe. Kesi ikifikia Kitoo, hajawahi fail.
Na mimi huwezi nisikiza.
Hajawahi fail case.
Nisha decide.
Mapolisi wameshinda kazi mingi sana, lakini
sikiza, sikiza,
Nisha decide.
Kitoo hajawahi.
mimi nafanya najaribu kuwork with au maskari wa kama DCI na hao wengine. Kama huyu jamaa usimuone hivi, huyu jamaa anafanya na askari huyu. Si mtu unaona hivi hivi. So wewe ukienda huko saa hao watu Marcus.
Yes.
Mimi sibaki.
Hata Marcus pia mimi ningefikiria ungebaki.
Hapana.
According to me, mimi hii mission ni dangerous. Acha mnataka niseme aje?
Naenda.
It's a very dangerous mission.
Naenda. Unasema it's a very dangerous, dangerous mission Kitoo, lakini ni saizi tu unasema hivyo. Utajua je watanikuta mimi?
So tukue tukitembea na wewe penye tunaenda, si ndio?
Hatukai na nyinyi nyumba moja. Hatukai na si hivyo, hatukai na nyinyi nyumba moja, si ndio?
Tukue tukitembea.
Nakaa na ati yangu, si ndio?
Sikiza. Go, sikiza mimi kitu naweza kuambia.
Utajuaje kama saa hizi nitatoka hapo nipatane nao wameningoja?
Sasa mimi nakwambia go look for a private place. Kwenye hutafungua simu yako.
Mi siogopi, siogopi.
Kaa huko.
Hata kama mi ni mwanamke siogopi.
Unajua kiburi itakusaidia.
Si kiburi.
Hiyo ni kiburi itakusaidia.
No, si kiburi.
Wewe tuachie kazi, tamaliza alafu tukuletee.
Hapana.
Kabla yako ako uhai tamleta. Tukupee kwa mikono yako.
Naenda na nyinyi either you like it or not. Tunatoka hapa na nyinyi. Tuende na kenye tutapatana huko we will face it together. Hakuna venye naweza baki hapa ati nyinyi muende nibaki. Uongo. Hiyo nimekataa.
Ni sawa. It's okay.
Kitoo, mimi naona tuingie kwa msitu tu hata kama
Huyu jamaa mimi nasikia sijui ako wapi. Huyu jamaa.
Akuwe ni nini? Ni binadamu kama sisi.
Si tume
Huyu ni binadamu, huyu ni binadamu.
So wewe umuogopi?
Mi simuogopi, mbona nimuogope?
So tukuache wewe uende?
Ni sawa basi.
Tukupe location uende?
Mi hata si hivyo, mi nimesema aje tutaenda na nyinyi. Kwani hapo ni makosa?
ni kuenda enda, kama ni kuenda sisi hatutaki kwenda na wewe. Wewe enda peke yako.
Wewe unajua kitu tunasema kitu yenye hatutaki kwenda na wewe in case tufike huko tupate Tabi, tupate hiyo place yenye sasa.
Oh, mnataka sasa niende peke yangu? Nikuulize. Walini text hapa. Ninajua kwenye alitoa namba yangu Kitoo.
Namba yako lazima alipewa.
Najua penye alitoa namba yangu.
Namba yako lazima alipewa na
Najua alipewa na nani? Unataka kuniambia huyu mtu ni wapi naweza jificha penye hizi nipata? Atanipata the moment kwanza nikimuonyesha ninaogopa, atanikujia vizuri sana. Namba yangu sijui penye alitoa. Na najua Hata saizi akiweza taka atatuma ingine na aniambia anajua penye niko hata nikijificha.
It's okay.
Lakini naenda.
It's okay.
And that's my decision and I'm done. Naenda either you like it or not.
My people, nyinyi wenyewe mmesikia. Miss feel poa, niko na homa, kuna venye niko, but according to me my proof is that huyu mtoto hajauliwa. Caleb ako alive. But anaitwa nani? Jacob, or si Caleb?
Naitwa Jacob.
Jacob. So the problem is only here one thing. Where will we find this guy? Security purposes, mimi naweza okota vijana huku tuende umse. Si ni ukweli?
Eh. Nda connect na vijana wale.
Mimi naweza okota vijana hapa, niko na watu. But their problem is only one thing. What if tuende na wewe na kitu happen zaidi kwako? Hiyo ndio kitu inanisumbua. Mimi naweza jidefend. Sawa?
Naenda.
Huyu jamaa anaweza jidefend.
Kitu nimesema naenda. And I really need your help.
Okay. Ongea na mafans basi.
Mi nimekaa chini nisha decide, nimesema lazima niende cause siwezi kaa na amani.
So,
Kama hadi kulala nalala tu nikiwa na wasiwasi. Nimedecide naenda. Sikatai kitu ananisaidia na sikatai nafaa kumsikiza venye ananiambia, lakini hapana, siwezi kaa home nikiwa najua wameenda kunisaidia ati mimi nimekaa hapo ati nangoja wakuje waniambie venye kumeenda. Nitaenda nifuatane na wao, we face it. Kenye tutapatana naye huko, we face it together. Cause hiyo ni damu yangu yenye iko huko. Kitu ingine, kitu, asante. I really appreciate it. Wewe si wetu, lakini umeamua tu unisaidie. Thank you so much. Another thing, nataka babangu nione kama tunaweza pata pasta aombewe. Nione kama anaweza rudi sawa.
hiyo nilikuwa nishafikiria yafaa babaka atafutiwe pastor, but my people, I'm sorry cause pia mimi nimerichiwa na watu wengi wanasema nitafute pastor aombee mzee, ataombewa tu. Tulia. Wayo tuingie mission tutoke nda aombewe tukijua kila kitu iko sawa. Mission ikifail ni sawa. Ikiko through fiti ni sawa, but asiombewe kama tujaingia mission. Wacha tutoke mission hata kama itatutake 1 month. Ndio tulete baba ya huyu tumuombee. Uko na kitu ya kuongea kingine?
Hiyo tu ndio nilikuwa nataka tu kusema, lakini nisha decide naenda na nyinyi.
Bro, kuna kitu ya kuongea?
Mimi naweza waambia ni ati mkuwe na hope tutapata huyo mtoto. Kwenye niko na kwenye kitoako hakuna inashindikananga, atapatikana. Na mimi naweza omba Tabi tusiende naye mahali. Juu hiyo msitu ni kubwa, inakuwa na vitu za ajabu ajabu. Haujui tena itampata aje, itampata akiwa amejipanga aje. Kwa hii picha umeona maboys watatu. Na alafu vile amevalia
Maboys ni watatu. Na hakuna mtu anaonekana hata sura ujue ni mgani.
hakuna mtu anaonekana sura.
Hakuna mtu anaonekana na vitu zenye wanafanya hapa. Yaani shooting. Wengine sio wamefanya aje.
Sasa mimi nataka tu tuende na Tabe mahali, lakini tuamini tu mimi na Kitoo na DCI Githinji tutaweza hii kesi tutawezana nayo. Hatujawahi shindwa kesi. Mimi nawaambia tu hivyo, lakini mimi naambia mafans mkuwe na hope mtu atapatikana.
So okay, whichever time I've been watching na mi sina lingine, let me conduct Officer Kithinji tuongee na haiko. I mean, aliniambia utanipigia tutaongea. So maybe ikiwezekana nitamweka kwa laini mwenyewe tuongee tusikie ataongea namna gani. But naomba Mungu sana cause he is the only officer I trust in everything. He's the only officer I trust in everything mwenye anaweza yani fanya ni feel that I'm proud and I'm safe tukiwork naye, cause huwa ana work behind na officers wengine wanakwanga behind communication pale, security inakuanga tight, so watu wanakubalingi kuonekana kwa kamera but security huwa tight. So I think kama Joy amekataa, nani Tabia amekataa, wacha tuingie mission. Hatujui tutaenda lini, hatujui tunaenda wapi, but wacha tuachie Mungu na nyinyi pia penye mko mtuombee. Sita mention tunaenda watu wangapi, lakini jua I'm one of them, he's one of them and others.
Me too. I'm one of them.
Tani, si ati mimi nakasirika.
Kukasirika kitu, Nielewe tu, hebu jua nielewe tu. Lazima niende.
Lazima uende. It's okay. We are three of them and others. Mi nimesema thank you. Let me look for Afisa Kithinji kwenye atakuwa. Kama atapatikana tuseme thank you. Na akikosa basi pia tutakuwa hatuko, siamini kama tunaweza kuwa safe penye tutakuwa. Si eti lakini kuna issue zilimpata na akatuma mishoni nyingine, na pia mambo mawili matatu ikatokea, ndo mjamuona hajatokea before, and I can't trust any mtu yoyote eti akuje nimetumiwa DCI yoyote. Mimi nimesema thank you whichever time. Tupatane next time, but pray for us. Bye bye.